Asante. Naomba tuanze kwa sala. Tuombe. Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi mbalimbali unazolijalia kanisa lako, kwa watendakazi mbalimbali wa vipindi mbalimbali. Kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa zawadi ya Kardinali Rugambwa ambaye alilihudumia kanisa lako katika awamu mbalimbali wakati wa uhai wake. Sisi tunapomkumbuka tunakuomba umjalie pumziko la milele na utujalie neema na nguvu ya kudumisha yale yote aliyoyafanyia kazi na kuyathamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mama wa Mkombozi. Wapendwa marafiki wa Kardinali Rugambwa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote ni washukuru kwa kujibainisha kama marafiki wa Kardinali Rugambwa. Mmejibainisha kama marafiki wa mtu maarufu. Kama mnavyojua, Kardinali Rugambwa alizaliwa mwaka 1912. Baada ya malezi akawa padre kule Bukoba. Baadaye akateuliwa kuwa askofu wa jimbo dogo, askofu wa kwanza Mwafrika katika nchi hii alikuwa ni Kardinali Rugambwa. Alipewa jimbo la Rutabo ambalo lilikuwa jimbo dogo likiwa na parokia 6. Kwa nini parokia 6? Maana yake kwa kuwa ni mara ya kwanza Mwafrika anakabidhiwa kuliongoza kanisa, walikuwa na mashaka kwamba halinge nawiri, lakini alifanya kazi kwa bidii sana hata lile jimbo likasitawi kwa upande wa miito, kwa upande wa huduma, na huduma ni kama vile afya na elimu, na pia likapata mapadre. Baadaye walipoona kwamba ameweza, yalipo zinduliwa majimbo, basi alihamishiwa baada ya muda sio mrefu kuliongoza jimbo la Bukoba. Jimbo la Bukoba ni kati ya majimbo ya kwanza kuzinduliwa hapa Tanzania. Majimbo ya kwanza kutoka yaliyokuwa maeneo ya misioni yalizinduliwa hapa Tanzania tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953, na jimbo la Bukoba lilikuwa kati ya yale ya kwanza. Sambamba na kulihudumia jimbo la Bukoba, baadaye alipojiuzulu askofu mkuu wa Dar es Salaam ambaye alikuwa ni Edgar Maranta, Baba Mtakatifu alimteua na kumhamisha Kardinali Rugambwa, akampa hadhi ya kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam. Ameingia Dar es Salaam na ameanza kuliongoza jimbo la Dar es Salaam kuanzia mwaka 1969. Nadhani mtashangaa mkisikia kwamba alipoanza kuliongoza jimbo kuu la Dar es Salaam lilikuwa na takriban parokia 7, karibu ni kama kule Rutabo alikoanzia. Kwa nini parokia 7? Kwa sababu Dar es Salaam wakati ule ilikuwa zaidi ni himaya ya Wazaramo, na kwa minajili hiyo wengi walikuwa ni Waislamu. Kwa Kwa hiyo amerithi maeneo ambayo yalikuwa ni ya Waislamu. Hakuwa na mapadri wengi. Mapadri wengi waliohudumia parokia zake walikuwa ni Wakapuchini. Amefanya nao kazi, lakini akajitahidi pia kupata mapadri kutoka majimbo mbalimbali yakiwemo jimbo la Bukoba na jimbo la Moshi. Hao walikuja kusaidia uinjilishaji hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam tunamkumbuka kwa mambo mengi, lakini nitapenda nigusie matatu. La kwanza, aliongeza idadi ya parokia. La pili, alizindua kile ambacho leo tunakitambua kama hospitali ya Kardinal Rugambwa. Ya tatu, alizindua na kujenga seminari ya Visiga ambayo leo ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa haya na mengine mengi tunamshukuru na tunampongeza. Tunapenda sasa sisi ambao tunafuata nyayo zake kuyaenzi, kuyaendeleza na kuyaimarisha. Tunapenda pia kuonyesha ubunifu ambao utatufanya nasi tukifuata nyayo zake tuendelee kutoa mchango mwafaka kwa kanisa na taifa la Tanzania. Basi mimi naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni nyote mliojitokeza kwa tukio hili linalomhusu na linalowahusu marafiki wa Kardinal Rugambwa. Ninaomba tuendelee kushikamana na kutafuta marafiki zaidi, na pamoja na kushikamana tumuombee kusudi Mungu amjalie pumziko la milele, na tuthubutu pia kumuomba atuombee kwa Mungu sisi tulioko bado safarini, tunaobeba utume wa kanisa. Nawatakieni wingi wa neema na baraka. Asante. Mchana mwema.
Asante.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Mama wa Mkombozi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante.